Aisee, sasa unajua mafuta imepanda, mafuta imepanda, na unajua mafuta ikipanda kila kitu Kenya inapanda. Yaani mafuta ikipanda, kila kitu Kenya inapanda. Supermarket ya wakina mama inapanda pia, transport kwa barabara inapanda pia. In fact sukari inapanda kwa duka, salad inapanda. Yaani mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Mm? Lakini nikisema kila kitu inapanda, kuna vitu zingine hata mafuta ipande namna gani haziwezi kupanda, haziwezi kapanda kabisa. Mm? Kama mshahara ya mbochi, hata mafuta ipande, mshahara ya mbochi iwezi panda. In fact hii kitu inafaa kufikiriwa sana. Mm? Kwa nini wakati mafuta inapanda, eh, sukari inapanda, mm? Mwanamke bei yake ya kumpeleka kwa lodging inapanda, eh? Aya, bei ya lodgings zinapanda. In fact, sukari kwa duka inapanda, mm? Everything inapanda. Fare kwa barabara, matatu wanapandisha immediately. In fact, mm? Hakuna watu wabaya kama watu wa matatu. Watu wa matatu in fact wanategeanga, wanaongojea sana, hata wanaweza pandisha fare hata kabla itangazwe, mafuta itangazwe kama imepanda. So kitu inafaa kuzingatiwa sana wakati mafuta inapanda, wacha pia matajiri wapandishe at least mshahara ya wafanyikazi wa nyumba ya wacha matajiri wapandishe mshahara wa wafanyikazi kwa nyumba, sababu kama petroli imepanda, sukari imepanda kwa duka, mm? Na huyo mfanyikazi wa nyumba ndio unatuma kwa supermarket, anaenda kununua na ana confirm kwamba anakuambia sukari imepanda, mafuta imepanda, in fact everything imepanda. Mbona usinipandishe na mimi mshahara? Sababu na mimi hii pesa unanipatia naenda kununua vitu kwa hiyo supermarket, hmm? Hiyo pesa, hiyo mshahara unanilipa, mi naenda kununua kiatu sababu kiatu imepanda, hmm? Hiyo mshahara unanilipa ninaenda kununua nguo na mimi nikae smart kama wewe, eh? So mimi nataka kusema jambo la muhimu kwamba in fact mkipandisha kila kitu bei, kumbuka mshahara ya watchman, mkumbuke mshahara ya wafanyikazi wa nyumba, hmm? In fact kumbuka macleaners na huo mshahara, at least mshahara ipande tu kidogo tu, hata mkiongeza 1,000 sio mbaya, hmm? Hata mkiongeza tu 1,000 sio mbaya, eh? Lakini wacha kupandisha kila kitu, mnasahau mishahara ya wafanyikazi wa nyumba, hmm? Ma watchman, eh? Eh? Ma cleaners. That's unfair. That's very much unfair. Hmm? Kuna kitu ingine mi nataka kuzungumzia hapa. Mimi tangu nizaliwe sijawahi ona mafuta ikipanda na 20, oh, na 28 shillings sijawahi ona, lakini hii mafuta hii wakati wa Kasongo bwana, mafuta imepanda more than 28 shillings, hmm? Ameseti historia. These are new historia. These are very new historia in Kenya. This is a very wonderful history, bro. Hmm? So by the way, mjaribu kufikiria, hmm? Hata mkipanga maandamano, kwani iko nini? Tutaenda kwa barabara.